Naitwa Reverend John Gatata, mchungaji kanisa la Gospel Outreach Salgaa, na ninachukua fursa hii kuwakaribisheni katika kipindi chetu kinachoitwa Neema ya Kutumaini, na kujia katika runinga ya Mizpa TV siku ya Jumatano kuanzia saa 3:30 hadi saa 4 kamili ya usiku, na marudio yake kipindi hiki utakipata siku ya Jumatatu kuanzia saa 8 hadi saa 8:30 mchana. Umekaribishwa, jiunge nasi. Basi leo nataka kuwaletea ujumbe, kichwa chake ninauita kwamba Yesu ndiye mkate wa uzima. Bwana asifiwe sana. Katika kitabu cha Yohana Mtakatifu, John chapter 6 from verse 30 to 35, maandiko yanasema, wakamwambia, unafanya ishara gani basi ili tuione tukakuamini unatenda kazi gani? Baba zetu waliila mana jangwani, kama vile ilivyoandikwa, aliwapa chakula cha mbinguni ili wale. Yesu akawaambia, amini amini nawaambieni, siye Musa aliyewapa chakula kile cha mbinguni, bali Baba yangu anawapa ninyi chakula cha kweli kitokacho mbinguni. Kwa maana chakula cha Mungu ni kile kishukacho kutoka mbinguni na kuupa ulimwengu uzima. Basi wakamwambia, Bwana, siku zote utupe chakula hiki. Yesu akawaambia, mimi ndimi chakula cha uzima. Yeye ajaye kwangu hataona njaa kabisa, naye aaminie hataona kiu kamwe. Bwana asifiwe sana. Maneno haya yamenenwa na Yesu Kristo mwenyewe alipokuja dunia hii, alipotembea na watu walimfuata, na wengi wao wakamfuata kwa sababu ya chakula. Bwana asifiwe sana. Lakini pamoja na hiyo, mara kadhaa tumeona katika maandiko Yesu Kristo akipata kuwalisha watu. Kuna wakati kulikuwa na watu 5,000. Watu hawa sio kwamba walikuwa na njaa. Hakuna mtu alisema ya kwamba walikuwa na njaa. Lakini Yesu tu alipoona umati, mwenyewe ikaingia ndani yake wazo ya kuwalisha hawa watu. Mara nyingi ni kwamba kila kitu ambayo Yesu Kristo alifanya katika Biblia na wakati wake hapa duniani ilikuwa inaelezea yeye Yesu alikuwa ni nani. Bwana asifiwe sana. Kila fundisho ambayo Yesu alifundisha, kila jambo alitenda, kila muujiza aliyofanya, mambo haya yote yalikuwa kuelezea ulimwengu wapate kuelewa yeye Yesu ni nani. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo hata wakati anawalisha chakula, alikuwa anawalisha chakula ili kuwaelimisha wapate kujua yeye ni nani. Na unaona baada ya wao kukula wanamfuata na wanataka kujua ni muujiza gani ingine unaweza kufanya. Bwana asifiwe sana. Haleluya. So Yesu anatueleza ya kwamba yeye ni mkate wa uzima. Yeye ndiye chakula ya uzima. Na yeye ajaye kwangu hataona njaa kabisa. Yeye aniaminie hataona kiu kabisa. Wakati Yesu ananena ya kwamba yeye ndiye chakula cha uzima, hakuwa anaongea in reality juu ya chakula ambayo tunakula. Lakini ukweli Yesu anataka kuonyesha ya kwamba Mimi ndiye naweza kushibisha kila njaa. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Mimi Yesu ndiye niko na uwezo wa kushibisha kila njaa. In other words, Yesu pekee ndiye aliye na uwezo wa kutana na haja zetu sisi hapa duniani. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Bwana asifiwe. Maandiko yanasema kitabu cha Mathayo 11 mstari wa 28, njooni kwangu ninyi msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Yesu alikuja ili kupata kutupumzisha. Bwana asifiwe sana. Alikuja ili akutane na haja yetu. Tulikuwa tumehangaika, tuliteswa na shetani, lakini jibu ya kila hangaiko, jibu ya kila masumbuko iko katika Yesu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. So tunaona ya kwamba hawa watu wanaanza kumwambia Yesu, tuna habari za baba zetu, za babu zetu walivyokuwa wanakula chakula ambayo ilikuwa inapikwa inatoka kutoka mbinguni. Bwana asifiwe sana. Ukisoma kitabu cha Kutoka, Exodus chapter number 16. Ukisoma Exodus chapter number 16 yote, lakini leo acha tusome tu mistari miwili, mstari wa 11 na 12. Tunaona safari ya Waisraeli na jinsi Bwana aliposikia kunung'unika kwao. Maandiko inasema Bwana akasema na Musa akinena, nimewasikia manung'uniko ya wana wa Israeli. Haya, sema nao ukinena, wakati wa jioni mtakula nyama na wakati wa asubuhi mtashiba mkate, nanyi mtajua ya kuwa mimi ndimi Bwana Mungu wenu. Bwana asifiwe sana. Wana wa Israeli walikuwa wametoka tu kule Misri. Ulikuwa ni kama mwezi moja wa safari katika jangwa baada ya kutoka kwa utumwa wa Misri. Na katika safari hiyo ilikuwa na mambo mengi. Ikafika mahali wakaanza kukumbuka ile chakula walikula. Ikafika mahali wakaanza kukumbuka jinsi walivyokuwa. Wakaanza kunung'unikia Mungu. Wakaanza kunung'unikia Musa. Na Mungu akasikia manung'uniko yao, na Mungu akaja akasema, nimesikia manung'uniko ya wana wa Israeli, na kwa hivyo kama shida yao ni njaa, mimi kama Mungu nitawatuliza. Bwana asifiwe sana. Na kwa hivyo Mungu anakuja na njia na kusema sasa waambie namna hii ya kwamba watakuwa jioni wanakula nyama. Bwana asifiwe sana. Jioni waende wakule nyama. Nyama zinamwagika tu kutoka mbinguni, wanaenda wanaokota, wanakula. Alafu asubuhi Mungu anajua diet. Asubuhi anawaletea mkate. Bwana asifiwe sana. Na hukuwa mkate. Bwana asifiwe. Ukisoma unasikia haikuwa tu ati mkate umeanguka ati kichapati hivi kikitu. Kalikuwa kakitu kameundwa, ndani kulikuwa na asali, kulikuwa na korianda, kulikuwa ni kitu ya maana. Bwana asifiwe sana. Na ilikuwa kila mtu anaenda unaokota ile inawatoshea. Mkichukua zaidi inaoza. Bwana asifiwe sana. Najua Mungu ana mipango. Na akaambia Musa, ninafanya hivi ili kujaribu kuona kama watu hawa ni watu wanaweza kutii sheria. Bwana asifiwe sana. Ndiye alikuwa anawaambia ukienda kuchukua nyama unachukua ile inawatosha na nyumba yako. Ukienda kuchukua mkate unachukua ile inakutosha na nyumba yako. Hebu imagine ni kama saa hii. Bwana asifiwe sana. Unaona vile watu wanapigania chakula? Eh? Imagine kama saa hii. Si watu wanaenda na malori. Bwana asifiwe sana. Eh?
Tena watu wataenda wachote na waende watukuuza. Watu wa dunia hii. Bwana asifiwe sana. Mungu akasema ninafanya hivi kujaribu watu hawa. Bwana asifiwe sana. Sikia namna hii. Mungu hakuwatoa Misri kuja kuwatesa jangwani. Bwana asifiwe. Mungu hakuwatoa Misri, hakuwakomboa kwa minyororo ya Misri, minyororo ya utumwa, mahali waliishi kwa tabu, kuwaleta jangwani kuwamaliza. Alitoa hawa kwa minyororo na alikuwa na mpango wa maisha yao. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Hata na wewe, Mungu hakukukomboa kutoka kwa utumwa wa shetani akakuokoa ili ukuje utaseke. Unaweza kuwa umekutana na vita hapa na pale, lakini kila mtu anapitia vita. Lakini ukweli ni kwamba Mungu ako na mpango mzuri na wewe. Maandiko inatuambia kwamba mawazo ya Mungu juu yetu ni mawazo mazuri. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kama Mkristo ujue hivi, kila changamoto unapitia, Mungu ako na mpango mzuri na wewe, na punde si punde Bwana atakuja kuleta ukombozi kwako. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kwa sababu wakati wowote Mungu ameongoza watu wake, haijalishi kama wanapitia wapi. Wana wa Israeli walikula na wakakunywa, ingawa kuna wakati walikuwa juu ya milima, wakati mwingine kwa mabonde, wakati mwingine walikuwa katika nchi kavu. Bwana asifiwe sana. Lakini anywhere they were, God provided. Bwana asifiwe sana. Nami nataka kusema hivi ya kwamba Mungu ako na mpango mzuri na wewe. God is never limited by our circumstances. God is never limited by our finances. Bwana asifiwe sana. Unaweza kuwa ni kweli unapitia hali ngumu ya mali, lakini Mungu anayeishi milele atakuletea mali, atakukomboa. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Praise the name of the Lord. So Mungu ametoa wana wa Israeli na amewaleta, na katika jangwa amewaleta na ameprovide. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikia hiyo. Katikati ya hiyo maneno tena Mungu anafanya hivi. Bwana asifiwe sana. Hii mana ilikuwa inaokotwa asubuhi. Bwana asifiwe sana. Amen. Mana ilikuwa inaokotwa asubuhi baada ya umande. Maandiko inatuambia kwamba kulikuwa na umande, alafu baada ya umande wanaenda wanaokota mana. Bwana asifiwe sana. So umande huo unakuja asubuhi. Umande huo unakuja wakati giza linaanza kupotea. Wakati huo ndipo sasa mana ilikuwa inapatikana. Ukisoma kitabu cha Hesabu, Numbers chapter 11 verse 9, maandiko inasema kwamba umande ulipoiangukia kambi wakati wa usiku, hiyo mana ilianguka pamoja nao. Bwana asifiwe sana. Nataka kusema nini? Inaweza kuwa katika maisha unapitia kipindi kigumu kiliyojaa na giza. Bwana asifiwe sana. Unapitia kipindi kigumu. Wengine mmekosa, mme lose hope katika maisha. Umekosa mwelekeo katika maisha. Hauna direction. Maisha yako unaona ni kana kwamba haina direction. You are even confused in life. Ni nini nifanye nini? Nataka kufanya hii haifanyiki. Nataka kufanya kile hakifanyiki. Bwana asifiwe sana. A lot of struggles, a lot of darkness. Bwana asifiwe sana.
Lakini leo hii nakuletea ujumbe ya kwamba Yesu alisema ya kwamba yeye ndiye nuru na anakuja kuangazia. Bwana asifiwe sana. Usiku, maandiko inasema kilio kinaweza kaa usiku, lakini asubuhi inakuja. Ninatangazia kuna mtu ambaye asubuhi yake imefika siku ya leo. Bwana asifiwe sana. Kuna mtu asubuhi yake imefika siku ya leo, kama ilivyofika ya wana wa Israeli. Baada ya giza walikutana na chakula, na sio chakula tu, ilikuwa ni chakula kilichokuwa cha maana, cha muhimu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Wapendwa, hatufai kukufa moyo katika maisha hii. Yesu amekuja kama mkate, majibu ya maisha yetu. Bwana asifiwe sana. Amekuja kukutana na haja ya mioyo yetu. Labda ndani yako kuna njaa ya amani. Haujawahi jua amani ni nini katika maisha yako. Bwana asifiwe sana. Yesu amekuja akuwe hiyo amani katika maisha yako. Ni jibu. Unajua njaa ni kitu kibaya. Bwana asifiwe sana. Amen. Njaa ikishika mtu ni kitu kibaya sana. Unaweza kufanya anything kwa sababu ya njaa. Umewahi kusikia watu wakikula umbwa? Okay, kuna wale wanakulaga umbwa wa Chinese. Hiyo ni chakula yao, wakikuja area kama hii wanazimaliza. Lakini kuna wale ambao hawajui nyama ya umbwa ni tamu. Bwana asifiwe sana. Lakini kuna wakati fulani ililetwa picha ya watu kwa sababu ya njaa wanakula umbwa. Wamekula imebaki kichwa, na hata hiyo kichwa ya umbwa hawatupi. Wanaifanya fanya hivi na kisu, wakiipendua kwa moto wakule. Bwana asifiwe sana. Ni kwa sababu hawana ingine. Bwana asifiwe sana. Njaa inakufikishaga mahali ambapo you can do anything. Bwana asifiwe sana. Amen. Na hivyo hivyo ndio Mungu anakuja. Yesu anakuja kama suluhisho ya njaa. Sijui ni njaa gani umekuwa ukipitia katika maisha. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu njaa sio ya tumbo tu. Kuna njaa aina mingi. Kuna njaa ya kiroho. Kuna njaa hata ya mambo fulani ambayo umekosa, umetamani seriously. Bwana asifiwe sana. Yesu ndiye jibu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu akasema hivi, kitabu cha Yohana 6 mstari wa 53, Yesu akawaambia, amini amini nawaambieni, msipoula mwili wake mwana wa Adamu na kuinywa damu yake, hamna uzima ndani yenu. Bwana asifiwe sana. Nataka kusema nini? Yesu ndiye jibu. He is life. Bwana asifiwe sana. Inawezekana tumepitia mambo. We all have deep hunger inside of us. Only Jesus can satisfy those kind of hungers ambao unapitia. Bwana asifiwe sana. Na kwa hivyo asubuhi ya leo ujue Yesu ndiye jibu, maana Yesu ndiye mkate uliotoka mbinguni. Alitoka mbinguni kuja kuwa suluhisho ya mahangaiko na mambo ambayo tunahitaji ili aweze kukutana na mahitaji yetu. Ninaomba siku ya leo ya kwamba utakutana na huyu Yesu katika jina la Yesu. Yesu ataleta mabadiliko katika maisha yako katika jina la Yesu. Ya kwamba Yesu leo hii kama jinsi alivyokuja na giza ikapotea, kuna giza katika maisha yako ambayo inatoweka leo katika jina la Yesu Kristo. Na kila mahangaiko katika maisha yako leo inafika mwisho kwa sababu ya Yesu Kristo. Mungu wa uzima apate kuwabariki. Amen. Amen. Bwana, labda umesikia neno hili na labda hujapeana maisha yako kwa Yesu. Ujue kwamba Yesu ndiye njia ya kweli na uzima.
Wote watakaomkimbilia Yesu, maandiko inatuambia watakuwa salama. Na hujaokoka, na leo hii unasema ya kwamba Bwana, ningependa kuokoka. Popote unapotutazama, nataka uombe pamoja nami ombi hili. Bwana, katika jina la Yesu ninakuja mbele zako. Nimesikia neno lako na mimi ninajua ya kwamba mimi ni mwenye dhambi. Leo hii Bwana, nimekukimbilia kwako Yesu. Ninakiri ya kwamba Yesu wewe ni Bwana katika maisha yangu. Bwana, upate kuniokoa. Katika jina la Yesu nimeomba na kuamini.